Wananchi ni baadaye. Kwa sasa wacha tujiunge na mgeni wetu Jacqueline Onyango ambaye ni naibu afisa mkuu wa mitaala katika taasisi ya kushughulikia mitaala nchini KICD. Kunradhi kwa picha hiyo ya kwanza, lakini Jacqueline ndio huyo. Jacqueline, hujambo? Habari za kwako?
Njema sana Lofty, labda wewe.
Nashukuru, nafurahi kuzungumza nawe moja kwa moja. Tuingie kwenye kidonda tukitafutie dawa. Wakenya wanasema hawaelewi huu mtaala, hawaelewi tuko wapi. Tathmini yako, tuko tulipotarajia, tupo mlipotarajia kama KICD ama bado tuko wapi?
Asante Lofty. Naam, nafikiria sisi kama KICD na Ministry ya Elimu tuko pale tulitarajia, kwa sababu wakati huu sasa watoto walirudi shuleni na hasa wale watoto wa grade 4 ambao ndio wale pioneers wa CBC wako shuleni na wanamaliza muhula wa tatu. Wakati watakapofunga shule wiki hii watakuwa wamemaliza grade ya 4. Kwa hivyo tunaona tuko sawa kulingana na jinsi ambavyo tulipanga, pia tukiangazia kwamba tulirudishwa nyuma na huu ugonjwa wa COVID-19, lakini sasa kwa vile tumeshaweka mpangilio tuko sawa na tumerudi barabarani. Najua kuna wazazi ambao wana utata kulingana na hata wakati ambapo watoto wako shuleni hawajui watoto wako tamu gani, lakini labda hiyo ni mambo ambayo tunatakiwa tuwajulishe, kwa sababu hao watoto wa grade 4 sasa wamemaliza, lakini hawa wengine ambao waliingia wako ndio wanamalizia tamu ya pili. Kwa hivyo nafikiria tutawaelezea zaidi ndio waweze kuelewa, lakini kulingana na CBC na jinsi ambavyo inatakiwa isonge, tuko sawa sawa.
Gredi ya 4 wanafanya mtihani unaisha tarehe 19 wiki hii. Umesema tupo tulipotarajia, labda ni kwa ule mpito kutoka daraja moja hadi jingine, lakini tukiangalia upana zaidi wa tuko wapi kuhusiana, je, wameshika mlichotarajia? Manake wengi wa wazazi hasa kutoka maeneo ya Voi wamesema kwamba afadhali ule mfumo wa 844 mtoto alikuwa yajua kusoma na kuandika mapema. Sasa hivi kazi ni kutengeneza mazulia ya kukanyagia nyumbani, kazi ni kutengeneza vitambaa vya kujifunika. Ukimuuliza mtoto hawezi kuchanganya maneno ya matatu kuunda sentensi. Wasemaje Jacqueline, tathmini yako? Naam Jacqueline.
Labda inaweza ni lipi ambalo mtoto anatakiwa.
Naam, endelea.
Nasema kwamba wazazi wakati mwingine hawaelewi jinsi ambavyo tumewapangilia watoto. Wale watoto ambao wako shule za chekechea, ukiangazia umri wao, au ni watoto ambao wanatakiwa wakuwe wanafanya pre-reading skills. Pre-reading inamaanisha kwamba wanajifunza kutambua maneno kwanza, kisha baadaye wakifika grade ya kwanza ndio wataanza kusoma. Lakini pale mbeleni tumewashinikiza watoto wakiwa wachanga sana kuanza kufanya kazi ambayo sio ya umri wao. Kwa hivyo labda wale ambao walikuwa na watoto 844 ambao watoto walikuwa wanaanza kusoma kuanzia shule za chekechea, labda ndio wanaona kuna utatanishi, lakini ule uwezo wa mtoto kuwa anajishughulisha na mambo ambayo anafundishwa, hata aweze kuwa anatengeneza hizo vitu, bado anataja hizo vitu, na hapo pia anajifunza kuzungumza na baadaye atajifunza kuandika. Kwa hivyo kuna process ambayo mtoto anapelekwa na wazazi labda hawaelewi hivyo, lakini walimu wanaelewa.
Naam. Kunaonekana na tatizo kidogo la mgando wa picha kutokana na mtandao.
Labda itabidi uweze
Naam. Naam Jacqueline.
kushirikiana na wazazi.
Jacqueline, tutabidi tuje kwako kidogo tuangalie kama mtandao kidogo unaleta utata, lakini naona umerudi sawa. Mfumo wa 26333 ndio tulionao wa umilisi ukilinganishwa na mfumo wa 844, kuna baadhi ya wazazi wamesema hawaelewi mtakavyooanisha mifumo miwili, maana tunao watoto na wanafunzi wa mfumo wa 844, Tupo nao wa 26333. Mnaoanisha vipi ili kusiwe na huo mgongano?
Hakutakuwa na mgongano kwa sababu kuna darasa kadhaa kwamba watoto wanamalizia ule mfumo wa 844 na pia kuna darasa kadhaa ambazo zinaidhinisha wale ambao wanaingia ule mfumo wa CBC. Kulingana na jinsi ambavyo tumepanga, watoto wa gredi ya 4 sasa hivi ndio wale watangulizi wa mfumo wa CBC. Hiyo inamaanisha kwamba wale ambao wako standard 5, na sasa unajua tunatumia aidha gredi ama standard kutofautisha wale watoto. Wale ambao wako standard 5 hao ndio watoto wamalizishi wa 844. Na ukiangalia hawatakuwa kwenye darasa moja, watasonga wakienda mbele, kwa sababu hawa 844 bado wataenda form 1 wakati wakimaliza standard 8, lakini wale wa grade 4 wataendelea wakiingia grade 7 na wakiingia grade 10. Kwa hivyo wao hawatakuwa na darasa zao hazitakuwa zinatajwa kama standards. Kwa hivyo watasonga kila moja kwa moja, kila group itasonga na mfumo ambao walionao mpaka waumalizishe.
Jacqueline, naomba ututoe taka masikioni hapa katika mtihani ambao unaendelea kwa sasa. Wanafanya nini haswa? Maanake tulitarajia kila kitu kitakuwa ni utendaji, maana ndo umilisi, lakini tunaambiwa kwamba kuna baadhi ya walimu wanalalamika, wanajaribu kupakua kile mlichopakia kwenye mtandao kama mitihani, na kuna baadhi ya mitihani ambayo iko na kurasa zaidi ya 29 wanashindwa hata kupakua pale. Wanaandika ama wanatenda wanafunzi, Jacqueline?
Asante Lofty. Nafikiria tuelewe kwamba wakati watoto wanakuja shuleni kusoma watafanya vitu vitatu. Wacha niseme kwa Kiingereza kwa sababu ni vigumu kutafsiri kwa Kiswahili. Tunasema kwamba kuna domains tatu za mafunzo. Domain ya kwanza ni ile cognitive. Kwa Kiingereza tunasema knowledge, kwa sababu lazima waweze kuelewa ni kipi ambacho wanafunzwa. Domain ya pili ni affective, ile ambayo tunasema waweze kupata values ama attitude kulingana na yale masomo ambayo wanapewa ama kulingana na jinsi ambavyo watakavyojishirikisha katika jamii. Na ya mwisho ni psychomotor. Psychomotor inamaanisha kwamba waweze kuwa na uwezo wa kutenda, kutumia mikono yao kutenda mambo kadhaa. Kwa hivyo wakati mitihani imepeanwa, ndiyo tunasema CBC inaelekeza zaidi kwamba watoto waweze kuwa wanaweza kutenda, kwa sababu wakitenda zaidi hivyo ndio wanajifunza zaidi kuliko wakisikiliza. Mitihani ile ambayo imepeanwa, na ukilinganisha kwa Kiingereza huwa tunasema either ni exam ama assessment. Hatusemi kwamba ni exam, hii ni assessment ya kutujulisha kama kweli watoto wameweza kupata yale ambayo tulitarajia wapate kimasomo, na wanaweza kutenda pia yale ambayo wameweza kusomeshwa. Kwa hivyo zile mitihani ambayo watoto wanafanya inalenga hayo mambo yote. Kuna yale ambayo watatarajiwa watende, kuna yale watatarajiwa waandike, na yote tukijumuisha pamoja itatupa nafasi ya kusema kwamba hawa watoto wa grade 4 hakika wamehitimu yale ambayo tulikuwa tunataka wajue, ndio waweze kusonga kwenda grade 5.
Jacqueline, umetueleza vizuri pale, lakini pia kumekuwa na changamoto, maana umetaja psychomotor kwamba itasaidia kujua mtoto anafanya nini, uwezo wake ni upi, na nafikiri kwa uelevu wetu wewe na mimi tunajua kwamba mara nyingi sana mtoto akifika kama umri wa miaka 10 ndo atajulikana mpira anachezaje, je, anajua kuchora mpaka mtu ajue amechora kitu cha maana. Huku kuanza mapema kiasi hiki kunasaidia namna gani mtoto kufahamu? Maana wengine hawajajitambua hata wala kujielewa wanachotaka kufanya. Kwa nini mfumo haungeanza ule utendaji labda kutoka umri wa miaka 10 kwenda mbele, Jacqueline?
Mfumo unajua masomo, watoto wakija shuleni tunaanza kuwaangazia uwezo wao tangu wakiwa wadogo, na hivyo ni vizuri kwa sababu tunaweza kutap hiyo talent yao mapema. Tukiacha mpaka wakati watakuwa miaka 10, kuna wengine ambao tutawapoteza. Kwa hivyo huu mfumo unasema tusiwangojee mpaka kule mbele.
Tuanze mapema. Kwa mfano, wanaweza kuwa wale ambao watafanya mashairi na kadhalika. Wale ambao wanajitambulisha kwamba wenyewe wana uwezo mzuri wa kufanya games, wao pia tuweze kuwashikilia hapo mapema. Wakati ambapo wanaelekezwa kule shuleni, tunawakumbusha kwamba una uwezo wa kufanya hivi na hivi na hivi. Ndio sababu wakati akiendelea na masomo atakuwa na nafasi nzuri ya kuchagua ni kipi anachotaka kufanya kama karia yake.
Jacqueline, tutakuwa tunarudi kwako katika muda usio mrefu kidogo. Picha imeleta mgando, ni natumaini sababu ya mtandao kuwa chini, lakini tunakuja kwako muda si mrefu. Tukisalia papo hapo elimuni, chama cha walimu wa elimu spesheli na wale walio na mahitaji spesheli KUSNET.